Hello viewers, mambo vipi? Mpo poa? Habari za Jumapili? Maendeleo ni aje? Jamani. Namshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu amekuwa mwema sana kwangu, nina amani, nina furaha na ninaendelea mbele. Nakukaribisha wewe katika chaneli yetu ili tuweze kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na maisha, lakini tunapeana experience ya maisha, tunashauriana, tunashirikishana changamoto na tunaombeana. Kwa hiyo ukiwa na changamoto yako unadondosha komenti hapo chini, tunakusaidia pia hata kwenye maombi, maana haya maisha ni magumu. Maisha haya ni kusaidiana, maisha haya yana changamoto nyingi na kila mtu ana changamoto zake. Usije ukaona mtu ampaka mafuta usoni ukafikiri kwake ni shwari 100%. Asikudanganye mtu. Hakuna ushwari, hakuna nini. Ni changamoto kwenda mbele. Kila mtu ana changamoto zake. Tofauti zetu ni kwamba kila mtu ana changamoto zake. Na huwa mara nyingi hatusemi changamoto gani tunapitia, lakini wakati mwingine ni vizuri kusema ili upate msaada kutoka kwa wengine. Kuna vitu vingine ukiviweka moyoni vinakumaliza. Kuna vitu vingine ukivitunza moyoni peke yako vinakuua, they are killing you slowly. Yaani kila siku wewe unazidi kudhoofika kiafya kwa sababu ya vitu ambavyo umevibeba ndani. Lakini kama unatoa nje, inakusaidia kwanza kupumua, lakini pia inakusaidia watu wanaweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo kwenye channel yetu tunajifunza vitu mbalimbali, tunajifunza ujasiriamali, tunajifunza kuhusu maisha, tunabadilishana mawazo, tunafundishana, tunaelekezana ili mambo mengine yaendelee. So today I'm here to clarify some things ambazo watu kidogo hawa labda sijui ni ufahamu au ni maisha ya mtu. Unajua kwenye kujaji jambo kila mtu ana namna yake ya kujaji. Mimi naweza nikasikia kitu nikajaji vile, lakini kitu kile kile nilichosikia mimi akasikia mwingine naye akajaji vingine. Kwa hivyo tunatofautiana tu kwenye upeo na namna ya kujaji nini, kujaji mambo. So kutokana na hilo nimeona nije tu kuclarify some things ambazo pengine mtu ataweza kufanya vizuri ile judgment yake. Sikuongozi ufanye judgment gani, hapana. Wewe jaji vile ambavyo utaona ndivyo wewe unaona sahihi. Wewe jaji vile. But I'm here to speak about my daughter. Iko hivi, mimi nafuga, mimi nafanya shughuli za ujasiriamali. Na nataka nikwambie mimi nimezaliwa mjini, nimelelewa mjini, lakini pamoja na kuzaliwa mjini na kulelewa mjini, wazazi wangu walikuwa wana mashamba vijijini. Kwa hiyo najua kulima, najua kufuga, najua kuvua samaki, najua kutega ndege, ulimbo ule kutega ndege ili tuweze kula kama nyama. Najua pia kuvua samaki kwa ndoana ile. Yaani nimecheza michezo yote ambayo pengine wewe hujacheza. Unanisikia vizuri? Kwa hiyo kuzaliwa kwangu mjini hakujanipa garanti mimi kutokujua shughuli zote za kuishi, yani kutokujua issue mbalimbali za maisha, experience mbalimbali za maisha ambazo mimi zinaweza kuja kunisaidia kukabiliana na maisha yangu. The same thing na watiti watoto wangu. Do you understand me? Shika hivi sikio lako. Unanisikiza? Unanisikiza? So kama mimi nililima, watoto wangu pia watalima. Hata kama hawatalima mashamba makubwa, watalima bustani. That's why ukiona mazingira yangu wakati wote yako green, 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 green. Nalima maboga, nalima mboga za maboga, nalima Chinese, nalima migomba, nalima machungwa, nalima kila kitu. Ukiingia kwenye compounds yangu, ukiingia mimi kwenye backyard yangu, wewe mwenyewe utaenjoy. Kwanza upendi kutoka. So usifikiri hivi vitu vimekuja tu kwangu pap. Hapana. My parents is how they nurtured me wakati wananilea. Unanisikia vizuri? Unanisikiza? So the same same I treat my kids. Awe mtoto wa kike, awe mtoto wa kiume, wote na treat the same. Sikiliza, kama mtoto wa kike ataosha vyombo, mtoto wa kiume akifika ule umri ataosha vyombo. Kama mtoto wa kike atadeki chumbani kwangu, mtoto wa kiume akifika ule umri wa kuweza kudeki atadeki chumbani kwangu. That's how I used to treat my kids. Na ndivyo ninavyowalea, ndivyo ninavyowakuza. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Cha kwanza, mtoto amjue Mungu. Lakini cha pili, mtoto lazima atafute elimu. Biblia imesema hivi, yani mtafute sana elimu, mshike sana elimu asije akaenda zake. Lakini Biblia pia inasema mlee mtoto katika njia impasayo hata kuja kuiacha. Usifikiri Biblia inaongea tu bora kuongea.
Vile vitu vinazungumzwa ndani ya Biblia is really vinatokea kwenye maisha ya kawaida, na kama hutaki kufuata vile Biblia inasema, lazima utakutana na consequences ambazo utakuwa unajiuliza zinatokea wapi, au mtoto wangu kwa nini yuko hivi? Mtoto anafuata wewe unafuata njia gani? Lakini kama mtoto anaamua kwenda astray, leave her or leave him. Mi siwezi nikajipasua, siwezi nikajifanyaje sijui eti kwa sababu mtoto ameondoka. Nataka nikupe story kama ambavyo niliwapa intro. Cool down madam, cool down, cool down madam. Kama ambavyo niliwapa story. That baby, I was gifted from God. I was gifted from God. No one gave me that baby. And she was just 3 months old. 3 months old. Miezi mitatu tu according to the doctors walivyomkadiria. Today I'm talking na wewe, naongea na wewe leo, ana miaka 17. Wewe fanya mahesabu kuanzia 2006 mpaka leo ni miaka mingapi? Mimi ndo nimekaa naye. Mimi ndo nimemnyonyesha ili ziwa hili, nimemnyonyesha kwa sababu alimkuta mwanangu namnyonyesha, dada yake nilikuwa namnyonyesha. So baada ya vipimo madaktari wakanishauri nimnyonyeshe tu huyo mtoto. Na baada ya matibabu hakuwa kwenye hali ambayo wewe leo unamuona hapa anang'aa. Hakuwa hivyo, I'm telling you, hakuwa hivyo. Hakuwa hivyo. Sasa nataka niongee na watu hapa spiritual. Nataka niongee na watu hapa spiritual world. Watu wanielewe. In spiritual world tunaongelea vitu gani? Tunazungumza nini katika mazingira kama haya? Sitaki kurudia mazingira mtoto nilimchukua, sitaki kurudia mazingira mtoto nilimpata. Nataka nikuelekeze wewe, unapokuwa unalea mtoto ambaye sio wa damu yako wala sio damu ya mume wako, tegemea vitu vingi vigeni vitakuja katika familia yako. Hiyo tegemea, tegemea kabisa. Kubaliana na mimi au usikubaliana na mimi, I have tested it and I know what I'm talking about. Mimi najua ninachoongea na kwa sababu nimedili na hicho kitu. So I pray to God. Mimi nampenda Mungu, mimi namtumikia Mungu, yani familia yangu ni ya Kikristo, watoto wangu ni wa Kristo, wamepata komunyo ya kwanza, kipaimara, Mungu akiwajalia kupata ndoa napo huko watapata. Lakini wazazi wangu ni wa Kristo. Nimesoma shule za Kikristo, watoto wangu wanasoma shule za Kikristo. Unanisikia vizuri? Wote. So huyu mtoto amesoma shule moja na watoto wangu wote, walikuwa watatu katika shule moja. Yeye dada yake alikuwa amewatangulia madarasa kama matatu mbele hivi. Yeye yuko darasa la kwa, yuko nursery, dada yake yuko darasa la tatu. Haya, katika kumlea amepanda amepanda, dada yake anapokuja kumaliza darasa la 7, yeye ndo anafanya mtihani wa darasa la 4. Wakati huo anayemfuata yeye yuko darasa la 3, ambaye ndio last born wa mwisho, anaitwa Elisha. Nimekuwa nikimzungumza sana, amekuwa akinisaidia sana nyakati za mwisho kwenye mambo ya ufugaji, kwa sababu wale wote walikuwa wameenda shule. Kwa hiyo Elisha akiwa form 1, akiwa darasa la kwanza, dada yake yuko darasa la pili. Huyu tunayemzungumzia sasa yuko darasa la pili. Dada yao mkubwa yuko darasa la 5. Kwa hiyo dada yao anamaliza la 7, Elisha yuko darasa la 6, Elisha yuko darasa la 3, dada mtu yuko darasa la 5. Nafikiri hapo naeleweka. Walitofautiana madarasa mawili kama sio matatu na dada yao mkubwa Gladys. So wote hao walisoma shule moja, English medium. Nalipa 1 million and something kwa wote watatu. Nataka nikuambie tu kwamba hakuna differences yoyote iliyokuwepo kati yao, na mpaka leo hawajui kama huyu they are not their blood. Hawajui. Watoto wangu hawajui kama Blessy sio ndugu yao wa damu, hawajui. Na siku nitakayokuja kuambia sijui kama sijui kwa sababu yanakuja sasa, kwa sababu yanafumuka sasa, itabidi nitafute muda nikae nao niwaeleze. Dada zake, kaka zake wote hawajui kama Blessy sio damu yao. Mpaka hapo utaniambia kwamba wewe mtoto nilikuwa nambagua. Nambaguaje ndugu yangu? Nimpeleke English medium toka chekechea, nursery, primary ile yote amalize, aende sekondari, nalipa milioni 2 na karibu na nusu Pamoja na mahitaji yake yote, mamitiani sijui nini, inavuka hapo. Sijui kama unanielewa vizuri. Nitakutajia shule au utanitafuta kwenye namba yangu alafu nikupe shule, wewe ufuatilie hizo shule. Nenda mpaka pale shuleni ulizia hapa mtoto fulani alisoma, utapata habari zake na tabia zake na kila kitu. Mtoto fulani utapata tabia zake na habari zake na kila kitu. Nitakuwekea namba, kuna namba hapo juu kwenye profile yangu. Wewe chukua hiyo namba nipigie, alafu nikutajie, nikupe hints ambazo zitakuongoza wewe kujua wapi mtoto huyu alisoma mpaka leo amefika form 2, anatakiwa kufanya mtihani wa form 3, anakimbia shule na anakimbilia kwa mwanaume. Mtoto akimbie shule, aache shule, akimbilie kwa mwanaume, useme alikuwa treated vibaya. How? Anasoma private, alifaulu kwenda sekondari ya serikali na ni day. Tena alipangiwa Mikumi Day. Sasa Mikumi Day, mimi naishi Kilombero, nimpeleke mtoto wangu wa kike akasome Mikumi Day, usalama wake upoje? Atamaliza kweli? Maana nianze kununua chakula kumpatia awe anajipikia. Hapo nakuwa nampeleka shule au namuozesha. Na nature ya mtoto mwenyewe. Na nisoma hapo. Kwa hiyo amesoma shule za English medium na shule hizo nimekuwa nikilipa 1M na kwenda juu mpaka anamaliza la saba. In my house. Likizo zote mimi watoto wangu kwa sababu ya walivyo hawaendi likizo kwa ndugu, kwa jirani, kwa nani, unless wakienda likizo nimeenda nao mwenyewe. Watacheza pale na mimi niko hapa. Wote. Wakimaliza form 6 ndo na wa free. Anataka kwenda wapi, anataka kwenda wapi, atajibeba kwa sababu tayari amekua. Lakini hawa huku chini hawaendi likizo popote. Hawaendi kwa sababu ya nature ya watoto wangu. Unajua ukiwajua watoto wako utajua namna gani uwapeleke. So huyu sijawahi kumpeleka likizo popote, wala dada yake huyo ambaye mnamfahamu, wala mdogo wao huyu. Ni shuleni, likizo nyumbani. Shuleni, likizo nyumbani. Wakirudi nyumbani watashiriki shughuli za nyumbani, kwa sababu wanapokuwa shule mimi ndo nabaki nyumbani na baba, na kama tuna wafanyakazi na wafanyakazi tunafanya shughuli zote kuhakikisha tunawatumia pesa za matumizi, tunawalipia mahitaji yote ya shuleni, matibabu, kila kitu, wasipate stress shuleni, wasizingizie nilifeli kwa sababu nilikuwa sipati mahitaji. Lakini wanaporudi wanatakiwa kutuunga mkono. Kama ni kufuga watafuga, kama ni usafi watafanya, kama ni kupalilia migomba watapalilia, kama ni kupalilia matunda watapalilia, kwa sababu ndio nyumbani kwao hapa. Ndio maisha tunayoishi wazazi wao. Sasa wakitaka waepukane na haya maisha tunayoishi sisi, wakazane kusoma ili waje waishi kama mawaziri, ili waje waishi kama watoto wa maraisi. You understand? Unanisikiza? So nataka tu nikutoe hofu. Bless kasoma English medium toka shule ya msingi, nikilipa fedha nyingi tu. Wote mnafahamu gharama za shule za private. Amemaliza la saba vizuri, ka graduate, amekwenda form 1. Kimoja tu ambacho Bless alidai, nataka kwenda kusoma mbali. Nikamwambia mbali huendi. Hata dadake hakwenda mbali, na wote shule za mission. Mimi watoto wangu wanasoma Catholic schools. Watoto wangu wote wanasoma shule za Catholic schools kwa sababu ndiko hata mimi mama yao nilisoma na ninaziamini sana. You understand? I'm a Catholic pia. Kwa hiyo my parents are Catholics. My generation, all generation is Catholic. Kwa hiyo mimi ni Catholic. Kwa hiyo watoto wangu wote wanasoma shule za Catholic. Wakitoka tu shule ya msingi ni Catholic. Primary nimesoma shule ya serikali, lakini sekondari nimesoma Catholic 1 to 4. 5 6 nikasoma serikali tena. Unanielewa hapo? Alafu university diploma nimesoma serikalini. University degree ya kwanza nimesoma mission Catholic, nimesoma Lutheran. Masters nimesoma tena University of Dar es Salaam. Unasikia? Kwa hiyo mimi msingi wangu upo Roman Catholic. Watoto wangu napenda wasome Roman Catholic. Nyinyi mnashahidi, mnajua shule za Roman Catholic ziko vizuri, ziko very standard. Huwezi kupoteza pesa yako, sio kwa malezi, sio kwa taaluma. Ziko na shule nyingine, sio Catholic tu, ila mimi nazungumzia kule ambako nimesoma na ndiko nakufahamu na watoto wangu napenda wapite huko. Kwa hiyo hakuna mahali alibaguliwa. Hakuna. Na kama kweli kuna mahali tulimtreat vibaya, basi wacha Mungu aliyenipa yule mtoto anijaji. Usinijaji wewe kwa sababu hujui, wala hujui ugumu wake ndugu yangu, hujui ugumu wake. Hujui ugumu wa kulea mtoto, Hujui anatoka wapi, hujui kabila gani, damu gani, mama yake nani, baba yake nani, mama yake alikuwa na tabia zipi, baba yake alikuwa na tabia zipi, ukoo wao upoje, hujui. Yani you are zero brain about her or him. Kuishi naye usifanye mchezo. Mimi nawapongeza sana watu wanaolea watoto ambao sio wa kwao kabisa, hawajui from nowhere. Ninawapongeza sana. Nataka nikuhakikishie, kuna kitu kinaitwa spiritual. Hicho kitu ni kigumu, asikwambie mtu. Pale wewe unavutana na nguvu kutoka kwenye generation yake ambayo wewe una ABC nayo. Wewe unakazana kumpeleka makanisani kuombea, hujui kule, kwa sababu kule mpaka wakamweka pale walipomweka na sisi tukampata, walimjua kwamba kuna huyu mtoto. Na walipoenda kuangalia wakakuta walipomweka mtoto yule hayupo. Bila shaka walijua kwamba kuna mtu tu kachukua huyo mtoto. Hatujui kwa nini waliamua kumweka pale. Labda walimuweka ili apate msaada, au walimuweka walikata tamaa, walijua huyu mtoto atakufa tu. Siwezi kukuambia ni hali gani nilimkuta nayo yule mtoto. Ukitaka habari zote nitafute kwenye simu, nitakupa kila kitu na watakuambia na mtoto yule tulimkuta katika hali gani. Mpaka hapa leo tumemfikisha, anang'aa, anarembeka, yani ni mrembo. Alafu ukishapata utarudi kwangu kuniambia, je, tulimbagua? Tulimtreat vibaya? Mimi nahangaika mahouse girl kila siku hapa. Nahangaika wafanyakazi kila siku hapa. Unajua ukiwa mfugaji unahitaji nguvu kazi. Mfanyakazi atakaa miaka miwili mitatu ataondoka, utataka mwingine. Sijawahi kufikiria mwanangu abaki nyumbani kwa ajili ya kuwa house girl. Sijawahi kufikiria. Nilikubali kutoa millions kutoka mfukoni asome, afike chuo kikuu. Kiu yangu afike chuo kikuu, nimuone akiwa mrembo yule pale. Nataka nikwambie, that child I take her like my blessings. Ni baraka kwangu na nimechukua hivyo na inabaki hapo. Mimi bado Mungu namdai. Namdai kwa sababu nilifanya kazi kubwa sana kumfikisha hapo alipofika. Kama ni mizimu, kama ni mapepo, kama ni uchawi, kama ni manini kutoka kwao yamefanya mpaka amefikia hatua hii, mimi I don't care. Me I'm out of that. Lakini my job nimeifanya. Nimeifanya kwa nguvu zote, kwa akili zangu zote, kwa upendo wangu wote, mpaka akafika hapo leo anang'aa vile mnamuona anang'aa. Mmekuwa mkimuona, ambao hamumjui, mtarudi kwenye video zangu za nyuma mtamuona anafanya naye kazi. Tunachanganya pumba, tunafanya hivi. Ninapoongea na Glad naongea na Glad, ninapoongea na Bless naongea na Bless, ninapoongea na Elisha naongea na Elisha. Wewe tafuta video utamuona. Mpaka afike hapo leo miaka 17. Lazima tu uniambie hivi. Nimepambana. Angetoroka shule aende polisi kwamba natreatiwa vibaya, atafute msaada. Lakini anatoroka shule anaenda kwa mwanaume. Anatoroka shule anaenda si wapi huko kwenye sherehe za kucheza usiku. Anarudishwa hapa. Kule anachoongea kule, kwa nini yupo kule? Kule anaongea uongo. Anasema nimetumwa kuja kuchukua cheti cha darasa la 7, wakati anajua cheti kiko nyumbani. Wazazi wanaamua kumshika kule kumrudisha huku, wazazi wa mtoto ambaye amesoma naye yeye classmate wake. Hapana, twende nyumbani. Cheti gani ambacho wewe uchukui mpaka leo urudishe? Anasema baba, mimi saizi hana hela ya kunipeleka shule. Babangu amestaafu, hana hela, kwa ameniambia nipumzike tu, nisubiri mpaka atakapopata pesa ndo atanirudisha shule. Akati anajua shule imefungua, anatakiwa aripoti shuleni afanye mitihani ya form 3. Wale wazazi nawashukuru sana, waliamua kumchukua. Kwanza walienda polisi, polisi wakapata taarifa, polisi wakawaambia wa go ahead waje wapeleke ustawi wa jamii. Wale wazazi wakaona kwanza watafute namba ya sisi. Walivyotafuta namba yetu sisi sasa, baba akawaambia kama yupo huko mwambie arudi nyumbani, maana nyumbani anapajua na cheti chake kipo huko, hakipo shuleni na hatujamtuma. Walipomwambia tupatie namba za baba au mama, akasema mimi sina namba zao wala sizijuagi, wakati namba anazo na ameiba na simu ya baba yake kaondoka nayo. Hii saizi ni mara ya pili anatoka. Alivyofunga, yani walivyofunga mwezi wa 6, wakasema form 2 watabaki shuleni, watasoma wiki 3, wiki ya mwisho ya 4 ile watarudi kupumzika. Wazazi lazima mlipie 100,000. Tukachukua 100,000 tukaenda kulipa. Wakati wote baba ndo anawapeleka shule, mimi siwapelekegi shule, baba anawapeleka shule. Sasa safari hii nikasema na mimi niende nikaone huko shule kuna nini. Mbona mtoto anashuka kimatokeo kila siku, ana drop, kuna shida gani? Nanielewa vizuri?
Nikaenda shule. Kumbuka mimi ni mwalimu. Siwezi nikaenda shule nikarudi bila kuangalia nini kinaendelea. Nilipofika shule nililipa 100,000 nikiwa na babake kwa ajili ya kubaki yeye shule. Lakini nikamuita mwalimu wa darasa, nikamuita mwalimu wa nidhamu. In fact mwalimu wa nidhamu mimi sikumuita. Aliposikia Mama Bless na Baba Bless wako hapa, mwalimu wa nidhamu alikuja. Nyinyi ndo wazazi wa Bless? Kaambia eh. Karibuni. Mwalimu wa darasa aliponiletea matokeo yale, amezidi kufeli F kama 5. Wakati alikuwa anafanya vizuri na ana akili sana. Yaani ana akili nyingi sana. Hasira ninayopata, hizi akili hataki kuzitumia darasani, atazitumia wapi? Na muda haujirudii. Lazima asome. Shida yangu mimi lazima asome. Vita yangu kubwa mimi na yeye ni kusoma, na yeye hataki kusoma. Sasa kama hataki kusoma jamani, mi najua kwenye ukoo wao kama walisoma. Mi najua. Labda kwenye ukoo wao pia walikuwa wasomi. Na mimi hapa nampeleka kwenye dunia nyingine ambayo sio nature yake. So I have to struggle, I have to work hard kuhakikisha huyu mtoto anakaa kwenye mstari aweze kusoma. Na kumbukeni, it's just a grace. Ni msaada tu na ni neema tu. Sio mimi tu nilimuona, maelfu ya watu. Maelfu ya watu. Na ukumbuke mimi nimefika hapo mahali watu wamejaa hivi. Naamua kutoa nguo niliyovaa mwilini kumviriga yule mtoto, maana alivishwa kalambo tu, kumviriga yule mtoto ili kwamba nimbebe nimpeleke hospitali. Watu wananiambia usichukue hiyo ndondocha, hiyo jini, we mwalimu, kwani we ni tasa? Kwani unabeba sijui nini? Watu wao walikuwa wanamkataa. Lakini niliziba masikio hivi. Nikabeba, nikaenda naye kwa mkuu wangu wa shule, nikamwambia, akanambia anza polisi. Nikaenda polisi, tukafanya statement zetu zote vizuri, tukatoka tukaenda hospitali. Kabla hatujaenda hospitali tukaenda nyumbani tukamuosha, maana alivaa kilambo tu. Tukamuosha, alikuwa na pneumonia nyingi sana. Tukamuosha, tukamvisha nguo vizuri, tukamnywesha uji wa muogo. Yaani akawa tu anameza. Baada ya kunywa ule uji, nilivyombeba hapa mgongoni, mtoto analala anakoroma. Nimemvisha nguo za dada yake nzito. Hospitali ndo kuanza matibabu. Haikuwa rahisi matibabu yake. Mwili wake ulikuwa una vidonda mwili mzima, makovu kila mahali, macho yamejaa utandu. Nimetibu ngozi na macho unavyomuona hapo. Nimetibu ngozi na macho unavyomuona hapo. Only God knows. Hapa ninatembea kifua mbele, yani I'm proud of her kwa sababu nimeweza. I'm proud of myself of course kwa sababu nimeweza kumfikisha hapo. Mimi mwenyewe sikuwa na imani kama atapona. I'm telling you, sikuwa na imani kama atapona. But God, kwa sababu aliamua apite mikononi mwangu, I succeeded that. Leo unamuona hapo kazi iliyofanyika. Sio sawa wewe unaenda kumchukua kwenye kituo cha watoto yatima. No. Sio sawa na wewe unaenda kumchukua kwenye kituo cha mtoto yatima. No. Wale mwakuta wazuri, wako vizuri. Nilichokikuta mimi sicho ambacho leo unakiona. Ni Mungu kafanya kazi ya kubadilisha na kunitia nguvu, kunitia moyo. Haikuwa rahisi kufika hapa. Haikuwa rahisi. Unajua nini? Namshukuru Mungu amenipa amani. Nilichomwambia Mungu, Roho Mtakatifu amkamate kokote kule aliko. Kwa any means atarudi tu mwenyewe hapa. Mi kuinua huu mguu kwenda kumsaka, Sifanyi. Amebalee, ana miaka 17. Mwakani mwezi wa 6 anatimiza miaka 18, ni mkubwa. Wacha akatafute dunia yake, akiona haioni atarudi kwangu aniulize dunia yangu mama iko wapi? Nitamwambia dunia yako ndio hii. Upo. Kwa hiyo ukiamua kujaji uwe makini unajaji wapi. Mimi ni mfugaji mkubwa. Unajua mimi ni mfugaji mkubwa. Tembelea nyumbani kwangu, jifunze vitu vingi kuhusiana na ufugaji. Uje uone pia wapi Bless anaishi. Alafu wewe useme, hapa kweli Bless anapata shida? Ashindwe kusoma? Na anasoma boarding, sio day. Anasoma boarding. Yuko boarding. Utapiga simu nikuambie shule anayosoma Bless, utaenda upate taarifa zake. Nitakupa shule aliyosoma primary, utaenda upate habari zake. Nitakupa shule aliyosoma chekechea, uende ukapate habari zake.
bila mimi kuwepo hapo. Nenda tu kapate habari zake. Hapa nina diary yake. Hii diary nimeikuta shuleni. Maombi yangu ilikuwa at least aondoke na bima ya afya, lakini bima ya afya akaitupa. Watu wamefanya kuiokota. Mtoto wako unamkatia bima ya afya. Unajua mimi nina watoto wangapi? Nina watoto wawili ambao tayari hawana bima ya afya. But Bless is in. Bless ana bima ya afya. Nataka nikuonyeshe, nitakuonyesha. Let me show you. Hii hapa. Hii ndo bima ya afya ya Bless. Nafikiri mnamuona hapa. Huyu hapa. Nafikiri mnamuona. Hii ndo bima yake ya afya. Aliitupa. Watu wameiokota wakaniletea. Afadhali angeondoka tu na bima ya afya. Akiugua atibiwe popote tu. Ambayo nimeikata mimi. Elisha hana bima ya afya. Kwa sababu unajua bima ya afya ni watoto wanne tu. Sio zaidi. Sasa wewe unayesema utakuwa unamtreat tofauti na watoto wako. Chunguza statement zako. Before you judge, do a research. A small research. Kabla hujahukumu, hebu chunguza kwanza. Uwe na uhakika na hicho utakachokiongea. Kama huoni huna cha kuongea, we nyamaza, pita tu. Pita tu. Una cha kushauri ni shauri. Nakushukuru sana Chacha, nimepata ujumbe wako, umenitia nguvu sana. Yaani nataka nikwambie Chacha, umenitia nguvu sana kwenye ujumbe wako. Hii amani saa hizi unaona naongea na amani na furaha na tabasamu ni kwa sababu ya ujumbe wako. Umenitia nguvu sana. We unajua ninachokipitia. We umepitia haya maisha, umepitia malezi ya hawa watoto, unajua. Wewe una saikolojia, unajua. Mimi nakushukuru sana, umenisaidia sana. You understand? Nikiwa Sumbawanga ndo nimesoma komenti yako. Amani nimeipatia nikiwa Sumbawanga. Wakati wote nalia nikikumbuka nilikomtoa, nilivyoteseka, nilivyotumia gharama. Nilitamani afike chuo kikuu, machozi yananidondoka wakati wote, mpaka nilienda Sumbawanga kumfuata baba yangu. Baba yangu anaumwa sana, nilienda kumfuata kumrudisha ili nimpeleke Peramiho. Nilipofika kule nikakutana pia na sikukuu ya kaka yangu, pia sio kaka yangu, mama mmoja, ni mtu wa nyumbani kwetu, na pia amenifundisha mimi. So nikakuta upadilisho, ikabidi niingie upadilisho. Wakati nimeshamuona mgonjwa, tumesha set kila kitu, nikaingia kwenye upadilisho. Then usiku wa manane tukaanza safari ya kurudi kwenda Peramiho kumpeleka mgonjwa. Lakini nilipopata message yako Chacha, ilinitia moyo mno. I know adolescent stage. I know. Sasa nikushangazeni. Ndio maana nakwambia unapolea mtoto ambaye sio wa damu yako wala sio damu ya mume wako, huwezi jua chanzo cha matatizo yake yanakotokea. Ukiona kwako hayapo, kwa mume wako pia hayapo, huyu mtoto ulikomtoa ndiko mambo yanakotokea. Hujui wale kule wanafanya nini, labda wanamtafuta, labda wanamtaka, labda wana kazi naye. Kuna mambo mengi kwenye ulimwengu wa roho. Kama uelewi hivi vitu, hautajua wala hautaelewa. Utabaki tu kulaumu. Utabaki tu kulaumu. Natamani ujifunze spiritual life. Ujue maisha ya kiroho yapoje. Ulimwengu wa roho una kazi zake. Unafanya kazi katika ulimwengu wa roho ambao hauwezi kuona kwenye macho haya ya nyama unayoyasikia hapa. Huwezi kuona hivyo. So unapomchukua mtoto wa Mungu, sisi ni Waafrika. Waafrika kila watu wana tradition zao na mila zao. Tuna mizimu yetu. Sisi kwetu tuna mahoka, kwetu tunaita mahoka. Tuna mizimu yetu. Lakini tuna traditions zetu, tuna mila na desturi zetu, tuna maroho ya kifamilia huko. So unapokuja kunishambulia mimi, jua nyuma yangu kuna mizimu. Jua nyuma yangu pia kuna matambiko. Jua nyuma yangu kuna kila aina ya maroho.